Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jire TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jire TV. Bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jire TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jire TV, we shine together.
Na kwa kifupi sana, ibada yetu ya leo tuna somo linalosema madhabahu tatu za maagano ambazo ni lazima kuzishughulikia.
Ndio. Amen. Amen.
Madhabahu tatu za maagano ambazo ni lazima kuzishughulikia.
Amen.
Kimsingi mwezi wa 8 ni mwezi wa agano.
Amen.
Nambari 8 kibibilia ni namba ya agano, ambapo Mungu alimwambia Ibrahimu, mtoto wa siku 8 kwako atatahiriwa
Amina.
Amen.
wa kiume, na akiisha kutahiriwa, agano langu nitalifanya kuwa imara baina yangu na wewe na uzao wako hata milele, na agano langu litakuwa katika miili yenu.
Amina. Amen. Amen. Ndio.
Mtoto wa siku 8 atatahiriwa, ataondolewa govi la zinga lake, na hapo ndipo agano langu litakapokuwa katika miili ya kwenu.
Amen. Amina.
Ndani ya safina waliingia watu 8.
Amen.
Namba hii ni namba ya agano pia la ndoa.
Ndio.
Agano ni nini?
Amen.
Agano manake makubaliano.
Amina.
Linapokuwa agano la damu, manake ni makubaliano yaliyo chini ya viapo vya damu baina ya pande mbili, watu wawili au koo mbili.
Amen. Amen. Amina. Ndio.
Ndoa inapatikana kwa pande mbili kukubaliana.
Amen.
Nguzo 4 upande wa baba, nguzo 4 upande wa mama.
Amina.
Zinapokutana na kutengeneza ndoa na kuunda familia, sema amina.
Ndio. Amen. Amina.
Ni familia mbili zinakubaliana kwa mahari fulani, kwa kiwango fulani, tutakupa mtoto wetu wa kike, mkatengeneze familia, muzae watoto wa kike na wa kiume.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Na ndani ya uzazi huo ndio manabii wanakotoka, wafalme wanakotoka, wachawi wanatokeaga humo humo, waganga nao wanatokeaga humo humo, washirikina nao wanatokeaga humo humo.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Inategemea lilo agano liko chini ya viapo vya damu ya aina gani.
Ndio. Amen.
Kama ni damu ya Yesu mtauona ushindi na ni zindiko la kutosha.
Amina.
Lakini kama ni damu za wanyama, damu za watu, sema amina.
Ndio. Amen. Amina.
Damu za watu zinazotengeneza maagano au makubaliano, uwe na uhakika ni maafa siku baada ya siku.
Ndio. Amen. Amina. Siku. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa makubaliano, na adui wa mtu Yesu alisema ni wa nyumbani mwake.
Ndio. Amen. Ndio. Mwake.
Sema amina.
Amen. Amina.
Anasema nabii hakosi heshima isipokuwa kwa watu wa nyumbani kwake mwenyewe.
Amen. Ndio. Amen.
Manake kukosa heshima ni kupoteza kibali.
Amen. Ndio.
Ni watu ndani ya familia wanakubaliana kusimama kinyume chako.
Amen.
Madhabahu tatu za maagano ambayo ni lazima kuzishughulikia.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Danieli ile sura ya 9 na mstari wa 4. Tusome pale.
Danieli sura ya 9 na mstari wa 4.
Na Nyakati wa Pili sura ya 6 na mstari wa 14.
Neno
Tusome.
nasoma la Bwana kutoka kitabu cha Danieli sura ya 9 na mstari wa 4, nasoma kwa jina la Yesu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu,
Ndiyo. Ndiyo. Ewe Bwana Mungu mkuu, mwenye kutiisha,
mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake.
ashikaye maagano na rehema kwa wao wanaompenda na kuzishika amri zake. Kwa mujibu wa kitabu cha Danieli, maneno yake ambayo ni sehemu ya maombi yake, alimkumbusha Mungu wa Israeli, yeye ashikaye maagano na rehema.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Maagano manake makubaliano.
Amen.
Kuna watu ambao wamezaliwa hawajajua makubaliano yao na Mungu, hawaelewi.
Amina. Amen. Amina.
Kuna watu wamezaliwa hawajui makubaliano ya wazazi na Mungu, hawafahamu.
Amen. Amen. Amina.
Kuna wazazi kama wa akina Ana walimwambia Mungu, siku ukinipa mtoto wa kiume, yaani nikamzaa mtoto wa kiume nikamkumbatia kabisa, huyu hapa, atakapomaliza kunyonya nitamtoa madhabahuni akutumikie, na wembe hautapita kamwe juu ya kichwa chake.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Fikiria taratibu, litokee la kutokea, Ana akafa.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina nzito.
Amina.
Labda na baba yake naye akafa.
Amen.
Huyu mtoto ajui walicho baba yake na mama yake walichokubaliana na Mungu.
Amen.
Atasumbuka sana kwa sababu haelewi wazazi walichokubaliana na Mungu ni kitu gani.
Yes. Amina. Amen.
Okay. Wazazi wako wakati wanaoana walikuwa wanamjua Mungu yupi?
Yes. Amen.
Walikuwa wanaijua mizimu au walikuwa wanamjua Mungu wa Israeli?
Amen.
Kama kuna kitu mama yako aliwahi kumpa Mungu nadhiri, aidha ukiwa mimbani, wamama ndo wanafanya nadhiri nyingi wakati wamebeba mimba, kwa sababu hawajui hatima zao na mimba zao zitakuwaje.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kuna mwingine anapata mimba, sema amina nzito sana, anajua mazingira magumu ya familia yake, anamwambia Mungu, hii mimba ikikubalika bila kupata maafa yoyote kwa baba yangu na mama yangu, huyu mtoto atakuwa 1, 2, 3.
Amina. Amina. Amen. Yes. Amen.
Watu wengi hawaelewi, lakini akishavuka pale anasahau, na anaweza akaja kufa bila kujua alichokubaliana na Mungu juu ya mtoto wake.
Amina. Ndio. Amen. Amina.
Hasa wanaozaliwa nje ya ndoa, sema amina, wanakutana na misimu migumu ya kukataliwa.
Amina. Amen. Amina.
Uliwahi kufikiria kama mama yako alichukua mimba alafu baba alikuwa hataki, alisemaje?
Amen. Amen.
Hii mimba sio msimu wake, nenda kaitoe.
Yes.
Wanaanza kuvutana, mimi siwezi kutoa.
Amen.
Baba anamwambia kama utatoa utajua utakapompeleka huyo mtoto si wangu.
Amen. Amina.
Mama naye anasema mimi nitakaa nayo, kama nikufa acha nife.
Amen.
Hakuna aliyefuta maneno yake.
Amina.
Wanashindana, mwisho wa siku mimba inakuwa inazaliwa. Vituko anavyofanyiwa na baba, anaweka nadhiri huku ndani, Mungu, kama si huyu mtoto mimi na huyu mzee tungekuwa na amani.
Amen.
Kama si hii mimba labda tungekuwa na furaha katika familia. Sema amina.
Amen. Amina.
Tafsiri yake ni nini? Huyu mtoto kaleta balaa.
Amen.
Umeshawahi kufika mahali ukamnung'unikia Mungu juu ya kiumbe ulichonacho, alafu ikafika mahali ukamzaa yule mtoto akakua bila kukumbuka nadhiri ulizoziweka, manunguniko uliyowahi kunungunika, mateso uliyoyapitia yalikufanya kuamua nini?
Amen. Amina. Amen. Amen.
Ulimwambia Mungu nini
Yes.
wakati mimba hiyo iko tumboni?
Amen.
Ulikomkabidhi huyu mtoto ndiko aliko mpaka sasa hivi.
Amen. Amina.
Kiakili yuko kule, kifahamu yuko kule, kila kitu. Huku duniani unapigana na kiwiliwili ambacho kimekosa mwelekeo.
Amen. Amina.
Lakini huko ambako ulikabidhi huyu mtoto akiwa tumboni, ndiko walikompokea.
Ndio. Amen.
Kama ni kwa madhabahu ya Mungu aliye hai, huyu mtoto anadaiwa na madhabahu.
Amen. Ndio. Amina.
Kama ni kwa madhabahu ya mizimu, hii kizazi kinadaiwa na mizimu, kitakusumbua.
Amen. Amina. Amen.
Mtoto ashikiki na baba, ashikiki na mama, haelewi mtu.
Amina. Amen.
Unajua huyu alikabidhiwa kwenye madhabahu fulani akiwa mimbani, inatakiwa kumkomboa.
Amina. Amen. Amina.
Kama unataka kumrudisha, sema amina.
Amina.
Lakini kama ulifunga nadhiri na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, hakikisha unakapekua mafaili yako, ukumbuke ulichomwekea Mungu nadhiri na ukitekeleze hicho, kwa sababu Mungu ni Mungu ashikae maagano,
Ndio. Amen. Ndio. Amina. Agano. Amen.
anayashika, abadiliki.
Amen. Amina.
Mungu abadiliki.
Amen.
Sisi tunabadilika, mazingira yanabadilika, lakini Mungu ni yule yule, jana, leo na hujaelewa.
Yule. Amen. Milele. Amina.
Kuna familia nyingi ambazo zinasumbuliwa na ugomvi mzito na hawaelewi chanzo ni nini.
Amen. Amina.
Kumbe ni wazazi walikuwa na imani ya kimizimu wakati wao wanazaliwa, hawamjui Mungu, walishakabidhiwa kule.
Amen. Amina. Amen.
Sasa wakizaliwa, hata wakikimbilia makanisani, mizimu nayo inajigeuza inaingia kanisani.
Amen. Amina.
Anasema huku sio kwako. Unashangaa wakati uko kanisani, mahali unatafuta uso wa Mungu, unategemea kuwa na amani na furaha, lakini upati, kwa sababu kuna vitu vinakwambia hapa sio kwako.
Amen. Amina. Amen.
Kuna mahali umetoroka,
Amina.
kuna madhabahu umeikimbia, huko ndiko ulikouzwa toka tumboni, huku unasumbua.
Ndio. Amen. Amina.
Yesu asema njia hii ni nyembamba, nayo imesongwa songwa.
Ndio. Songwa. Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa, sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given,
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jire TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jire TV. Bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jire TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jire TV, we shine together.
Mwanangu tangia mwezi wa kwanza alikuwa anasumbuliwa na nyama za pua. Sasa kule Muhimbili nyama zake ni tofauti, kwa sababu yeye nyama zake ziliziba kabisa puani. Kwa hiyo tukaambiwa afanyie operesheni ya pua pamoja na koo na masikio. Gharama ilikuwa kubwa, tukabidi tukate bima. Kwenye kukata bima ili tunasubiria bima ifanye kazi, tukaja Ngomeni. Baada ya maji, baada ya kikombe kipya, mwanangu nilivyompa alipiga chafya akatoa hizi sponge hizi, ndio pua zikatoboka.
Akatoa hizi sponge kwenye pua.
Sponge moja ilidumbukia chooni, nyingine niliidaka kwenye sinki. Ndio ilikuwa hii.
Na baada ya hapo amefunguliwa.
Hapo hapo mpaka leo hatumii dawa.
Operation haipo tena.
Hamna, tumeenda tumpeleka hospitali, wakasema huyu mtoto vipi akati anaemeaga gesi tukimpeleka kule. Yaani yeye hawezi kupumua, anapumuaga kama mbwa.
Lakini sasa kapona.
Kapona tangia alivyotolewa hii, kapona kabisa yani.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Shuhuda watatu.
Shuhuda ya tatu, kupitia lile jiwe la moto la mwezi wa 6, lile jiwe lile nilipasua nikampa jirani yangu, alikuwa anali kama linyama hapa la jicho lilikuwa kubwa. Kubandika tu hapa, kesho yake kimepotea lile nyama.
Kapona kabisa.
Aliteseka kwa miaka 4.
Lakini kapona.
Kapona, kimeisha chote.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Ungejiamini tu mzee kapaza na sauti kubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Mohamed Juma na nimekuja kutoa ushuhuda wa mtoto wangu huyu hapa ambaye ni Abdalla Mohamed Juma. Huyu Abdalla amesumbuliwa na sickle cell ndani ya miaka 8. Maana sasa hivi ana miaka 12, ila alipofika miaka 4 ndo ana miaka 12.
Hivi alivyo ana miaka 12.
Alipofika miaka 4 akaanza kusumbuliwa na kuishiwa damu. Kwa hiyo tukaenda hospitali Muhimbili akagundulika ana sickle cell. Kwa hiyo wakaanza pale kliniki ya kila mara tunakwenda. Baadaye ikaenda vizuri, ikawa hali yake inaenda vizuri. Lakini baadaye ikaja ikachange ghafla. Ikawa amepata uvimbe kwa tumboni kushoto hapa, wakawa hospitali wanatuambia ni bandama. Kwa bandama limevimba.
Bandama limekuaje?
Kwa bandama limevimba.
Wakasema bandama limevimba.
Kwa hiyo akasumbuliwa sana. Katikati hapa tumelazwa ndani ya mwezi wa 7 na huku kuja wa 8. Yani wa 6 wa 7 yani kama mara 4 au mara 5 nimeenda hospitali. Naenda natundukiwa drip nani za madamu, mpaka marafiki zangu wale ambao walikuwa wakinisaidia kunichangia damu wakiona simu yangu, bwana mtoto anaumwa, bwana haya tutakuja baadaye, anazima simu. Ukimpiga simu mtu apokee, kwa sababu kila mara anaongezewa damu. Sasa kuna mama mmoja akaniambia, wewe kwa nini unasumbuka sana? Nikamwambia nasumbuka, lakini hospitali mara ya mwisho wameniambia aende akatolewe ili bandama akafanywe operation.
Kwa alikuwa anatakiwa akafanywa operation, bandama litolewe.
Akafanywa operation Hospitali wakatuambia bwana lazima atolewe ili bandama ndio nani damu yake itatulia. Bila hivyo hawezi kutulia.
Sawa.
Sasa yule mama akaniambia hapana, wewe usiende kutoa bandama, nenda kwa kuhani Musa pale ninapoabudu mimi, yule anaokoa watu wengi sana. Na mimi nikiangalia niko na imani nyingine, nikamwambia je, itakuwaje? Akasema hapana, wewe wala usiwe na hofu katika imani yako.
Yesu wa Ngomeni si wa dini wala kabila, bagui kabila wala dini. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Sema amina kubwa.
Kwa hiyo nikaja hapa, ilikuwa ni siku ya kuwekewa mafuta kwenye macho na mdomoni. Nikaenda kupata vifaa pale vya kiroho, mafuta pamoja na maji. Tukakaa hapa katika ibada mpaka mwisho wa ibada. Tulipofika nyumbani nikampatia ile mafuta, na mafuta tukawa tunampaka pale kwenye wengu, maana alikuwa na tumbo, yani alikuwa na kitambi kuliko mimi. Yani tumbo lilikuwa ni kubwa sana.
Ilikuwa ni kubwa.
Hivi.
Yaani ilikuwa ni kubwa kabisa lile vimba.
Kwa hiyo mimi unaliona hili mara mbili yake, yani ilikuwa hivi.
Ngoja. Yaani tumbo la mtoto lilikuwa mara mbili ya kwako kama tunavyokuona.
Yani lilivimba hivi.
Lilivimba kabisa.
Bandama lilikuwa limevimba hivi.
Ehe.
Kwa hiyo tukawa tunampaka yale mafuta, tukampaka mafuta na maji yale ya mfuniko mwekundu akawa anakunywa kila siku. Akanambia bwana baba, mimi naona naharisha. Anambia wewe endelea tu.
Kwa alipoanza kunywa yale maji akawa anaharisha.
Akawa anaharisha. Ameharisha kama siku 6 tu. Baadaye kuja kuangalia tumbo limeyeyuka lote pale.
Tumbo likayeyuka lote.
Lote.
Sindikiza tu kwa makofi makubwa, mtukuze Yesu kwa makofi. Ongeza na vigelegele vingine vizito. Ehe.
Yaani ilikuwa ukibonyeza hapa ni kama wanabonyeza jiwe hivi.
Ilikuwa gumu.
Yaani ilikuwa kama jiwe kabisa, lakini tumbo lote sasa hivi ni laini. Kwa hiyo nilienda hospitali pale Muhimbili, kliniki ya Alhamisi iliyopita. Nikaonana na yule daktari ambaye alikuwa amesema afanywe operation kwa ajili ya ili bandama. Nikamwambia angalia nani bandama limeisha. Akasema imekuwaje, umefanya nini? Nikamwambia nimeenda kule kwa Kuhani Musa nikamwelekeza. Akasema basi wewe endelea kufanya ibada hizo huko ulikokwenda. Ina maana kwamba sasa hivi hutosumbuka tena kwa swala la damu, kwa sababu bandama ndio linaonyonya damu.
Na kuanzia hapo mtoto damu hajapungukiwa tena.
Sasa tokea hapo sasa hivi hata ukiangalia damu yake iko sawa. Ilikuwa kila wiki unaenda hospitali.
Kila wiki.
Sasa hivi ni mwezi mzima, kama mwezi na nusu tokea siku ile ya ibada ile ya Mpaka leo hajapungukiwa kabisa.
Mwezi na nusu sasa. Hajapungukiwa damu tena. Na amepona kabisa. Kwa nini bado umekaa chini kwenye kiti chako?
Kabisa kabisa.
Ungenyanyuka tu juu kumtukuza Yesu kwa makofi. Ongeza tu na vigelegele vikubwa.
Nakushukuru watu wengine Yesu.
Mtoto kapona mwezi na nusu sasa.
Mwezi na nusu sasa hivi bandama lile lote limeyuka na damu yake iko vizuri, kwa sababu damu sisi mara nyingi tunampima kwa kumwangalia tu humu kwenye nani. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ilikuwa tukiangalia hivi peupe mpaka tunalalamika mimi na mke wangu tunafanyaje. Kwa hiyo kila siku tunatoa pesa kwa ajili ya operation.
Kwa kila wiki lazima ongezee damu.
Yaani kwa ajili ya kwenda kuongezewa damu, na wakati mwingine marafiki wanakimbia, ukimwambia bwana mtoto wangu anatakiwa kuongezewa damu, baadaye ukimpigia hapokei tena simu kwa mara nyingine.
Lakini leo mtoto amekaa vizuri.
Sasa hivi amekaa vizuri, yani hayuko vizuri. Na alikuwa hata akisimama hivi ukimshika moyo ulikuwa unafanya, yani unausikia unadunda kwa maana damu ilikuwa hafifu. Lakini sasa hivi iko safi kabisa.
Lakini leo ni mzima. Nyanyua tu mikono yako juu, mpigie tena Yesu makofi mengi na vigelegele vikubwa. Hebu mtukuze Yesu kwa vigelegele na makofi mengi. Ongeza na amina nzito.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, mtoto wangu amepona, naamini na kwamba sasa hivi leo nimekuja kwa ajili ya kuchukua ile kadi ya partnership
Kwamba sasa ujiungamanishe kumjengea Yesu.
kabisa. Na
Yesu akishatenda muujiza na wewe jiungamanishe katika kumjengea. Ongeza tena amina nyingine nzito.
kwa hiyo mimi ni hayo, nimshukuru tu Yesu alivyoniokoa, na nawaomba wale ambao hawana imani ya kuamini kwamba kuna maombi, yani kuna vitu vya kuweza kutuokoa, ni Yesu kwa kweli anaokoa. Mimi naamini.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Juma Bakari.
Mohamed Juma.
Ni mzaliwa wa Tanga.
Kwa vile ambavyo kabla ya kuja kwenye Mungu najiuliza kwamba itakuwaje.
Yaani mimi nilikuwa najiuliza kwanza maswala. Samani na ushuhuda nyingine. Samani, lakini shuhuda nyingine hii ni ya mwisho, naomba hiyo ni ya mwisho kwa maana kwamba kuna wengine ambao wanataka kutoa shuhuda zao.
Ehe. Ndio.
Mimi waga mara nyingi nikilala na kwenye imani yangu hiyo nilikuwa nafungulia radio pale nasikiliza. Baada nilipokuja huku kila siku bado naendelea kusikiliza ile ile radio yangu. Siku moja nimelala usiku saa 8 usiku, nikawa nasikia faraja ndani ya moyo. Yaani kuna faraja fulani naisikia lakini sielewi inatoka wapi. Baadaye nikajikuta nimeamka ghafla.
Ndio.
Kuamka nasikia radio station imejibadili, iko kwenye radio station ya 103.3.
Imejibadili yenyewe. Yesu akamtafuta kule kule. Hebu ruka juu, ruka juu. Piga mikono. Hey! Yes. Ngoja. Yes. Yaani unasikiliza redio yako kila wakati.
Kila wakati nasikiliza.
Lakini unashangaa unasikiliza ukawa unaona kama kuna faraja ndani ya moyo.
Kuna faraja, yani niko kitandani tena nikiwa usingizini, yani nikawa nasikia faraja ndani ya moyo, kuna faraja fulani inanijia.
Haujui inakotokea. Upo usingizini kule.
Yaani kama mambo matamu nasikia fulani. Sasa kuja kufungua sauti ninayosikia bwana ni ya mheshimiwa hapo.
Kuhani Musa.
Yeah, ndio yeye alikuwa anahubiri.
Yesu amekufuata. Yaani hujui nani amebadilisha redio.
Yaani kabisa.
Yesu akitaka ukufuate popote pale, atapita popote pale. Sema amina kubwa.
Kwa Kwa kweli nashukuru sana.
Ndio sasa ukapata hata nguvu ya kufika madhabahuni.
Yaani sio nguvu, mimi ni mtu mwenye aibu sana. Lakini nilipofika hapa nikasema hapana, aibu ngoja niweke pembeni, huenda wengine ikawasaidia. Kwa hiyo nikasema lazima niende nikatoe ushuhuda huu.
Uje ushuhudie sasa.
Nashukuru sana.
Neno moja kwa naye kuangalia, naye kutazama, naye kusikiliza na naye kufuatilia popote pale.
Mimi nasema waamini kwamba Yesu anaokoa. Sina jingine.
Amini kwamba Yesu anaokoa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Rose Samatwa kutoka Morogoro. Namshuhudia mjukuu wangu. Huyu mtoto toka amezaliwa amekuwa akisumbuliwa sana na pumu. Kila siku itwayo leo alikuwa ni mtu wa kutumia vidonge Kwa ajili ya pumu.
Kwa ajili ya pumu. Toka amezaliwa.
Toka amezaliwa.
Na umri gani mpaka sasa?
Ana miaka 6. Sasa mwezi wa 6 siku moja babu yake akaikuta chaneli ya Kuhani Musa. Akanambia Kwenye TV akanambia hii channel sijawahi kuiona.
Channel kwenye TV.
Nikasikiliza nikaipenda. Basi tukaendelea kufuatilia, tukaendelea kujiungamanisha. Mwezi wa 6 nikafunga safari kuja huku.
Kwa mkawa mnafuatilia sasa maombi kwenye Jehova Jireh TV.
Ndio.
Kwa bado kafunga safari ya kuja.
Nikaja mwezi wa 6 nikakaa wiki 2 hapa nikahudhuria, nikachukua kadi yangu ya partnership nikaondoka. Nikawa nikipata pesa narusha kwenye Kwa ajili ya ujenzi.
Kwa ajili ya ujenzi.
Nikachukua vifaa vya kiroho, nikachukua mafuta ya kuvunja maagano na mafuta ya uponyaji ya mfuniko wa kijani.
Baada ya kutumia hivyo
Baada ya hapo wiki moja tu mtoto akawa hakuna mafua wala pumu tena.
Pumu ikawa imetoweka.
Ikawa imetoweka Kapona kabisa.
Kapona kabisa. Nyanyua tu mikono yako juu, mtukuze tena Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tu na vigelegele vikubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jireh TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jireh TV. Bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jireh TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jireh TV, we shine together.